Mwendelezo wa maamuzi ya Baraza la Mawaziri kuhusiana na utatuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi katika vijiji 975 ambapo hivi sasa ni katika mikoa ya Pwani, Tanga, Morogoro, Mara na Arusha. Wakiwa mkoani Kilimanjaro, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Hamis Hamza Chilo amewataka viongozi wa mikoa na wilaya nchini kuhakikisha wanaoelimisha wananchi namna bora ya matumizi ya ardhi.
Twendeni tukawaambie watu namna bora ya utumiaji au matumizi mazuri ya ardhi. Ardhi hizi tunaziumiza. Kuna shughuli za kibinadamu ambazo tunazifanya kwenye ardhi. Tukizifanya mwisho wa siku tunaiharibu ardhi. Na ardhi tunapoiharibu, ndani ya ardhi kuna vitu vinaitwa vile nutrients ambapo mpaka ukafika ukaona mti umeota vizuri, mazingira mazuri, ukasema mpaka leo karafuu inaota Zanzibar. Manake pale pana nutrients maalum ambazo zinakubali according to mti ule. Manake tuende tukawafahamishe watu namna bora ya utumiaji wa ardhi na namna bora ya kufanya shughuli zao za kibinadamu bila ya kuchafua mazingira, bila ya kuathiri ardhi. Kuna shughuli zinafanyika huko, hizo ndo zinakuja kuleta sasa athari kwa serikali. Tunachukua muda mwingi, tunapoteza pesa nyingi kuanza kuirehabilitate ardhi. Kuna shughuli za uvuvi zinafanyika huko, kuna shughuli huko za ujenzi zinafanyika huko, kuna shughuli za migodi zinafanyika huko, kuna shughuli nyingine za makazi, watu wanajenga hovyo zinafanyika huko. Mwisho wa siku ardhi inaharibika, na ikiharibika ardhi, manake mazingira hayana salama.